Habari, leo nataka nikusimulie story kuhusu watu wawili. Hawa ni jamaa zangu. Mmoja ana msongo wa mawazo, mwingine ana amani kabisa na maisha yake. Utofauti wa hawa watu wawili ni kwamba mmoja ana kadi ya bima ya afya NHIF, mwingine hana kadi ya bima ya afya NHIF. Ambacho hajui kabisa ni kwamba NHIF ina utaratibu rahisi kabisa kujiunga kupitia vifurushi vya bima ya afya, ambapo ataweza kutibiwa kwenye vituo zaidi ya 9,000 nchi nzima, kuanzia zahanati hadi ile ya taifa, vile vya binafsi na vya serikali, ambapo ataweza kujiunga ye peke yake na mwenza wake au na watoto hadi wanne, na mchango unaanzia 192,000 tu kwa mwaka. Je, wewe unataka kuwa nani? Mwenye mawazo au mwenye amani na maisha yake? Kumbuka, kujiunga na bima ya afya ni kabla ya kuugua ili kuwa na uhakika wa matibabu.
Wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote. Kwa maelezo zaidi tupigie kituo cha huduma kwa wateja 199 bure.
Katika shughuli zangu za kila siku naona watoto hao wakubwa kwa wadogo wenye afya bora. Taifa lolote siku zote hujengwa na wenye afya bora. Ugonjwa haubishi hodi wala kusema jiandae, waweza nikumba wakati wowote nikashindwa kulipa gharama za matibabu.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha NHIF. Leo tutapata elimu kuhusu mwongozo wa matibabu nchini na namna maboresho yanavyofanywa. Hapa tunamsikia mtaalam akitoa ufafanuzi kuhusu nini maana ya mwongozo wa matibabu na maboresho yanayofanywa kwenye mwongozo huo.
Naitwa Dr. Mark Athmani Mseti, ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani na ninahudumu kama mkurugenzi wa huduma za tiba kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road. Vile vile mimi ni mjumbe wa Kamati ya Taifa ya Dawa na Tiba ambayo ina jukumu la kufuatilia mwenendo wa huduma za matibabu katika nchi yetu na upatikanaji na matumizi ya dawa na bidhaa mbalimbali za afya. Umeniuliza vizuri kuhusu mwongozo wa matibabu ni nini? Mwongozo wa matibabu au kwa Kiingereza tunasema Standard Treatment Guidelines kwa nchi yetu ya Tanzania ni nyaraka au kitabu ambacho kinazungumza au kinaelekeza kinagaubaga kuhusu maradhi yote ambayo yanatukabili hapa Tanzania, kikiwa kinatoa maelezo mafupi kwa ajili ya daktari kujikumbusha anapokuwa kwenye matibabu au anapokuwa anamhudumia mgonjwa, lakini pia kinaelezea kama daktari anahisi ni ugonjwa wa namna fulani, ni vipimo gani vifanyike ili kuthibitisha ugonjwa. Na mwisho kinatoa maelekezo au maelezo ya namna matibabu ya ugonjwa utakaopatikana inavyostahili kuwa unatibiwa. Kwa kifupi, kitabu hicho ni kama hichi hapa. Hii ni mwongozo wa matibabu wa taifa wa mwaka 2021. Ni kitabu kikubwa kidogo, na tunasema madaktari wote tunastahili kuwa nacho mezani tunapokuwa tunahudumia wateja wetu, ili kujikumbusha. Wakati mwingine unaweza kukutana na mgonjwa ambaye ana ugonjwa ambao si maarufu au sio common sana. Kuna zile tunaita rare diseases, yani magonjwa ambayo yanapatikana mara chache sana. Kwa daktari anahitaji kufanya mapitio ya haraka haraka ili kujikumbusha utaratibu wa namna ya kumpima mtu huyu na namna ya kumwandikia dawa zake. Kwa hiyo kwenye mwongozo huu wa taifa wa matibabu unazungumza kuhusu aina ya dawa ambayo kwa ugonjwa fulani inahitajika kwa kuanzia. Itazungumza kama dawa hiyo haitapata ufanisi au haitafanikiwa kumponya mgonjwa wako, unaenda kwenye hatua ya pili au line ya pili ya matibabu, utazitumia dawa zipi, na baada ya hapo inaelezea mpaka na line ya tatu ya matibabu. Kwa hiyo ni kitabu au ni waraka muhimu sana ambao unatufanya au unaiwezesha serikali kuweza kupanga bajeti yake vizuri kuhusu dawa na bidhaa za afya mbalimbali. Tukizungumza bidhaa za afya tunamaanisha kuanzia vitendanishi vya maabara, tunazungumzia upatikanaji wa bandage, plasta na kadhalika. Hizo zote ni kazi za Kamati ya Taifa ya Dawa na Matibabu. Mwishoni kabisa mwa kitabu hichi panakuwa na orodha ya dawa ambazo baada ya kupitia kitaalamu, labda niwaambie tu kwa mfano, kamati yetu ya Taifa ya Dawa kwa sasa ina wajumbe 29. Lakini kitabu hichi pia kikafanyiwa pitio na wajumbe wengine 26 na wachangiaji mbalimbali kutoka nje Takriban 10, zaidi ya 10. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinatengenezwa kwa kufuata haswa science ndani yake, dawa zipi ambazo zina ufanisi kwa sasa, tafiti mbalimbali zilizofanyika kwenye kufuatilia dawa hizo zinazungumza nini. Maana wakati mwingine tunaweza tukasajili dawa mpya ikafanya matumizi yake, lakini kwenye ufuatiliaji tukagundua labda ina madhara mengi kuliko manufaa kwa mgonjwa, na kwa hiyo huwa tunafanya mabadiliko. Yapo mabadiliko ambayo huwa yanasubiri mpaka Kamati ya Taifa ya Dawa ikae na kupitia, lakini yapo mabadiliko ambayo yanafanywa papo kwa hapo kama dawa ina madhara sana kupitia taasisi yetu ya usajili na udhibiti wa dawa, yani TMDA. Wao ndio wanafanya kazi ya kufuatilia dawa ina kemikali zipi, zinafanyaje kazi na kama inastahili kusajiliwa. Lakini baada ya dawa kuruhusiwa kusajiliwa na kuanza kutumika kwa wananchi, pia mamlaka hiyo ya dawa na vifaa tiba inafanya ufuatiliaji. Kama dawa zina madhila huwa inaisimamisha mara moja. Baadaye ndio inaletwa taarifa kwenye kamati ya dawa kwamba dawa fulani tuliondoa kwenye matibabu kwa sababu ya madhila au kwa sababu ufanisi wake umekuwa wa chini sana. Kwa hiyo kamati tunafanya tena mapitio na tukiridhika inaondolewa kabisa kwenye kitabu. Kwa hiyo kwa kawaida kitabu hichi huwa kinafanyiwa mapitio kila baada ya miaka 3 mpaka 5. Na tunapofanya mapitio ndio tunapitia taarifa mbalimbali za tafiti za hapa nchini na vile vile za nje ya nchi kuhusiana na matibabu ya magonjwa mbalimbali na dawa mbalimbali. Sasa tunapofanya mapitio na kufanya marekebisho kwenye mwongozo wa matibabu huwa yanakuwa na athari pia kwenye ile orodha ya dawa muhimu. Yanapokuwa na athari kwenye orodha ya dawa muhimu, ndio unakuta mamlaka na taasisi nyingine ambazo zinatumia hichi kama mwongozo wake kwenye kufanya kazi, na zenyewe zinalazimika kufanya marejeo ya huduma zao mbalimbali. Kwa nikitoa mfano wa hivi karibuni kwenye habari za kitita cha Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, walifanya mapitio ya kitita kwa sababu tumetoa mwongozo mpya, wakati wao walikuwa wanatumia kitita ambacho ni cha muda mrefu kweli. Kwa hiyo wamefanya mapitio ili kuendana kwanza na mwongozo ambao umepata taarifa nyingi za kitaalamu na za kisayansi kwenye kuamua ni dawa zipi ziwepo kwenye orodha ya dawa muhimu na dawa zipi ziondolewe kwenye orodha ya dawa muhimu. Sasa unapofanya mapitio kunakuwa kuna athari au kuna matokeo mbalimbali unapofanya mapitio ya mwongozo wa taifa wa matibabu na ile orodha ya dawa muhimu kwa taifa letu. Wako ambao watafurahia, yani kuna watu ambao walikuwa dawa zao haziko kwenye kitita, sasa zimeingia kutokana na sayansi na maendeleo, kwa hiyo wao watakuwa na furaha. Lakini wako pia ambao watakuwa walizoea aina fulani ya dawa ambazo zitakuwa zimeondolewa kwenye kitita kwa sababu aidha tafiti zinaonyesha kuna dawa nzuri zaidi zinazofanya kazi, ama dawa hizo kwa mfano zina gharama kubwa, wakati ipo dawa nyingine yenye gharama nafuu ambayo ina matokeo sawa sawa na hiyo ya gharama ya juu. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanatokea kwa sasa. Ni sawa sawa tu kwa hiyo kama tulikuwa tunazungumzia kwa mfano analog ya magari, kuna mwingine atakuwa amebadilishiwa kutoka kwenye pickup akakuwa V8, huyo atakuwa amefurahi sana. Kuna mwingine atakuwa ametoka kwenye kutembea kwa miguu, wale ambao walikuwa wananunua dawa zao kwa keshi, sasa zimeingia kwenye kitita. Kwa hiyo yeye hata kama alikuwa ametoka kwenye kwa miguu akaingia kwenye Toyota Corolla, yeye bado kwake ni furaha kubwa. Kwa hiyo kwa kifupi tu nihakikishie wananchi, kamati ya wataalamu 29 wote ni wataalamu mabingwa na wabobezi kwenye fani mbalimbali za tiba. Na hao wataalamu 26 ambao wanafanya mapitio au wanaofanya presentation ni madaktari bingwa na wabobezi mbalimbali hapa nchini ambao wanachukuliwa kama wataalamu huru ili kuja kuongoza mijadala kwenye magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo wajumbe wakati wanajadiliana, kutakuwa kuna lead consultant au mtaalamu elekezi ambaye ni huru, ili tunapozungumza kuhusu tafiti, tuna project pale matokeo ya tafiti mbalimbali, yeye anakuwa ni sehemu ya ule mjadala mpaka kamati inapofikia maamuzi yake. Na niwaambie tu Watanzania, kuna mjadala mkali kweli kweli, kwa sababu ni kuhusu tafiti, lakini tunafahamu pia dawa zina biashara, kwa hiyo kuna pressure pia za wafanyabiashara mbalimbali kwenye vituo vyetu mbalimbali vya kutolea huduma za afya. Kama mjumbe tu ninachoweza kuhakikishia ni kwamba mwongozo huu umebeba dawa kwenye kila ugonjwa ambao umeandikwa humu ndani. Hamna ugonjwa ambao tunasema matibabu yake hamna. Na kwenye kitita kipya cha Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, Ninazungumza kila siku kwamba wako wagonjwa ambao wamenufaika sana. Kuna magonjwa ambayo yalikuwa yana dawa ya mstari mmoja tu, lakini baada ya mapitio na kuwepo kwenye kitita kipya yamepata na mbadala wa pili na watatu. Kwa hiyo hakuna mgonjwa ambaye atafika kwenye kituo cha afya akakosa dawa. Ni swala tu la kwamba mimi nataka ni Toyota hiyo hiyo, ni sedan hiyo hiyo, ila huyu anataka Corolla, huyu anataka sijui Carina, huyu anataka Premium, lakini zinakufikisha kwenye safari. Na kwa kweli tunawasihi kwa sababu sisi kama kamati huwa hatutangazi biashara, tunataja ile dawa iliyomo ndani, kitaalamu tunasema active pharmaceutical ingredient, au kama ni jina tunasema ni ile generic name, jina la ile dawa. Sasa watengenezaji mbalimbali wanayapa majina yao kutokana na viwanda vyao. Sisi tunachoangalia ni uwepo wa dawa ya namna fulani. Kwa mfano, kama ni dawa ya maumivu, sisi tutaita paracetamol. Sasa kwenye paracetamol kuna mtu ataita Mcetinol, kuna mtu ataitwa Keizereginol na kadhalika, lakini dawa iliyoko ndani ni paracetamol. Na kwa kweli serikali na kamati ya taifa ya matibabu imehakikisha kwamba ile active ingredient ambayo Mtanzania anaihitaji ili kutibu ugonjwa fulani inakuwemo katika mwongozo wa matibabu, lakini pia inakuwemo kwenye kitita cha matibabu. Niseme tu kwamba panapotokea mabadiliko lazima kuwe kuna mitazamo tofauti, na kwa kweli hata mashineri za serikali sio kwamba ziko 100% efficient au foolproof. Kuna wataalamu, kuna maoni mbalimbali yanatoka yanatufanya tunafikiria upya, na hata hivi tunavyozungumza ipo kamati ambayo iliundwa na Mheshimiwa Waziri ambayo inafanyia kazi maoni mbalimbali ya wadau baada ya kitita kipya kutoka. Mimi nafurahi tu kwamba mfuko wetu wa bima ya afya wa taifa ni sikivu, na Mheshimiwa Waziri amefanya kazi yake barabara, ameitisha wataalamu, amechagua mtu ambaye ni huru, actually ambaye ni mdhibiti wa huduma za bima, ili kusimamia majadiliano haya, ili kitita kifanyiwe marejeo yale maeneo ambayo yalikuwa yanaonekana na mapungufu, aidha mapungufu ya kiufundi au mapungufu ya kibinadamu. Kwa sababu kwa mfano, huwa natoa mfano, kuna kipindi iliwekwa dawa ya kisukari ya insulin, alafu syringe zikasahaulika kwenye uandishi tu, sio kwamba hazipo kwenye kitita, kwenye uandishi. Kwa hiyo imepigiwa kelele na ikaleta taharuki kubwa sana, lakini wenyewe bima wanajiona kwenye mfumo wao zipo syringe za insulin, ila kwenye mkataba walikuwa wameuandika ilikuwa imesahaulika kama typing error. Kwa hiyo kwenye mapitio haya hivi kamati inavyokuwa inajadili na kupitia maoni mbalimbali ya wadau, yale yote ambayo yalionekana kuwa ni mapungufu, ninaamini yatafanyiwa kazi na Watanzania watakaa wakiwa na uhakika wa afya zao, wakae tu wakiamini sisi kama wataalamu wao ambao tumeaminiwa, tunafanya kazi kiweledi, tunatumia zaidi science kwenye kufanya maamuzi kuliko nguvu aidha za kisiasa au za kisheria au za kibiashara. Tunaangalia sayansi na faida ambayo mgonjwa wetu ataipata kwenye matumizi ya dawa fulani fulani.
Mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Umeweza kusikia umuhimu wa mwongozo wa matibabu nchini na namna maboresho yanavyofanywa. Hadi wakati mwingine, kwa heri. NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote. Jiunge kabla ya kuugua.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamuona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka kaka, nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Mwanangu, nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.